Habari ndugu waandishi wa habari, leo ninaye furaha ya kuwa balozi katika hospitali ya Ampora ambayo inafahamika Zanzibar na Tanzania pia. Ni hospitali ni kubwa kama Muhimbili, ina nyota nyingi pia. Lakini pia leo tuko na daktari wetu hapa, nitazungumza naye tu hivyo hivyo, tutakuwa sawa. Tuko na daktari wetu. Huyu ni daktari wa, kuna watu ambao usoni wana vinyama vimewaota, kwa hiyo hana uwezo wa kuwatengeneza uso wao zikatoka. Maana mwanzo alikuwa anaongea Kiingereza, msije mkaona sijasoma na kijua, ila kuongea kwa Kiingereza nashindwa. Ehe. Kama una vinyama vya usoni unaweza ukaja, tunakukaribisha katika hospitali yetu ya Ampora hospitali. Pia nikiwa niko na bosi wangu, lakini pia niko na kaka pia ni daktari wote. Na vile vile kama una makunyanzi makunyanzi unakaribia kuzeeka. Sasa hivi jamani wa Tanzania tunaendelea na sisi. Kwa sababu huko kwetu nje watu wakizeeka, wenzetu huko nje wakizeeka, uwaga wanaenda kufanya surgery, wanaweka ngozi yao vizuri, wanakuwa wajana. Na sisi hapa Tanzania kama kuna mzee yoyote huko ameharibika uso wake, anajiona anaenda kwenye uzee, tunamkaribisha katika hospitali yetu ya Ampora. Na mwanzo wa kuwajua hawa hospitali ya Ampora, kuna rafiki yangu nilimpeleka, alikuwa anaumwa huko Zanzibar. Lakini katika kuumwa akaenda akasikia kwamba hawa watu wanafanya surgery, ndio daktari amekuja muda mrefu, yuko akamfanyia rafiki yangu, mtaona video hapo tutaiweka, akafanyiwa nani surgery. Ehe, ni watu wazuri katika vitu vya surgery, na kama unataka kuongeza nani manyonyo unaweza ukaja huko tukakuongeza. Mtaniona mimi nitapobadilika jamani, kwa sababu nakumbuka mwaka juzi nilisema nimeenda Uturuki kufanya shape, lakini sasa nataka niwaambie Watanzania sasa hivi nitaifanya kwa ukubwa, yani mkae tayari tu, kwa sababu nimechoka pia. Shemeji yenu amekuwa anawafollow wanawake wenye shape muda wote, yaani ukienda kwenye page yake kawafollow watu wenye shape. Kwa nikasema sio mbaya, nilivyomwona rafiki yangu kafanya surgery huku na amekuwa na uso wake huko vizuri kama mnavyoniona manyonyo yenu. Manyonyo makubwa nataka niyatoe kabisa, nibaki na zero. Kiuno kichongeke huko nyuma. Daktari wangu hapa niko na, au unasemaje? It's English. Me beautiful.
Of course.
Jamani hii yani nataka niwe na wowo.
Nzuri. Uh-huh. Oh, Makobo?
Wowo, you know wowo?
Oh yeah, ndio, ndio.
English wowo ni botox.
Botox.
Nataka kuwa na botox.
Okay.
Jamani.
Makobo. Grande.
Hivyo basi nafurahia sana kuja kufanya kazi na hawa Ampora Hospitali. Nitakuwa niko Zanzibar muda wote, nitakuwa nafanya kazi pale na niko kwa ajili ya kuwapokea wageni, kuwapeleka kwa daktari. Kazi yangu itakuwa kubwa kuwachukua wageni ambao wanahitaji kuonana na daktari wangu. Kama hujui nini maana ya surgery, tunakukaribisha uje ujue ili uweze kufanya. Haina madhara yoyote, na kama ingekuwa ina madhara basi tusingekuwa tuko hapa Watanzania. Na vile vile nataka niwakumbushe kitu kimoja, kama uso wako umeharibika, unakaribia kuwa mzee, muda mwingine shemeji naye anaenda kutafuta vijana wenzake kwa sababu ya uso. Tumepata tiba yako wewe Mtanzania. Uso wako tunauweka vizuri, una vinyama, umeharibika, una kovu. Hivi nataka niwaambie kitu kimoja, mimi sema hapa nimepaka makeup hamtaona. Umeona hii kovu yangu hiyo Tanzania, hamtaiona tena. Waambie watu hiyo, mwambie kwa Kiingereza.
Uh-huh.
Hii hapa.
She's having a scar. She wanted to remove it, of course.
Oh, of course you can do it.
Hamtaiona tena hii kovu. Pia nina kovu hapa.
Ndio.
Inaitwaje hiyo?
Uh-huh.
Alisema kwa Kiingereza put. Inaitwaje?
But yes, ndio.
Nina kovu hapa.
It's possible. Yes, you can do.
Ili kovu linaniumizaga. Kwa hiyo litatoka, na muahidi mwanaume wangu ambaye niko naye kwenye mahusiano hatoliona tena ili kovu.
For PRP, yeah, massage, everything.
Maisha naomba tu yaendelee vizuri.
Mm-hmm.
Nitakuwa nimemaliza jamani. Kweli kabisa hiyo tuliweke sawa. Nitaongeza, itabidi niwe kifua mbele, oo nyuma.
Yaani lengo lake kuyaweka sawa ya
Nataka niyaeke sasa, sio kwamba naenda kuyatoa, wewe hujaelewa. Yaani nataka niyaongeze ili nikivaa blaza na chalo nionekane vizuri.
Okay.
Mimi naitwa Dr. Joachim Matthew Marunda, ni daktari katika hospitali ya Ampora Tasakta Hospital. Kama mlivyokwisha tambulishwa, leo tumekuja kwa ajili ya kuintroduce sub speciality Ambayo ni ngeni sana hapa nchini kwetu, inaitwa cosmetology. Cosmetology kwa Kiswahili ni urembo au ni study of urembo, masomo ya kuhusu urembo. Na why cosmetology katika udaktari? Actually cosmetology kwanza ni subspecialist ya dermatology ambao unadili na ngozi. Kwa hiyo tunavyoongelea urembo kwa mwanamke, kwa mwanaume, tunaanzia kichwani ambapo kuna nywele, tunafuata kwenye ngozi kwa ujumla, then kuna vitu vinavyoleta muonekano maumbile haya, tunaongelea matiti na makalio, then kuna kucha. Kwa hiyo huyu daktari wetu actually ametokea Egypt, amekuja hapa kwa ajili ya hiyo kitu na tutakuwa naye hapo katika hospitali yetu ya Ampola Tasakta Hospital.
Hello everybody, my name is Ahmed Abu Talib. I'm a cosmetologist. I graduated from Alexandria Faculty of Medicine in Egypt, 1993. I've been practicing all over like almost 30 years in medicine, especially I was interested in cosmetology. This brand new branch of medicine, it helps us get to have good skin, good hair, good nails, not to age quickly. So this is the meaning of cosmetology, that we, all of us, want to look better, want to look younger, want to look healthier. We don't want to look old. So we try our best not to age quickly, and this can be done easily through many medical conditions and medical procedures. It doesn't take too much risk. It's not like using surgery. All our procedures are made through the skin. As you know, the skin is the biggest part and biggest organ of our body, so it's considered an organ. Yes, some people wonder, what is skin? Yes, skin is considered in medicine as an organ, and it can also be helpful for other organs.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.